Ahlan wa sahlan wa marhaban. Nikushukuru sana ndugu yangu wa damu katika Adam na ndugu yangu katika imani kwa kuifuatilia Ibun Jazar TV online. Hapa tuko katika hoteli ya Chelsea katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hivi punde tutaenda kuwa na mahojiano na mshiriki mwingine kutoka Tanzania. Kaa nasi ili uweze kupata undani wa taarifa zao dakika chache kutoka sasa. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV online, hapa mbele yangu niko na mshiriki kutoka Tanzania na tutakuwa na mawili matatu ya kuhojiana naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdul Wahab Daud Muhammad,
Abdul Wahab Daud Muhammad. Naam, shekhe, unatokea Tanzania mkoa gani?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Naam. Ni mara yako ya ngapi unashiriki mashindano makubwa kama haya?
Hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki.
Na umehitimisha kuhifadhi Qur'ani sehemu gani, katika chuo gani labda?
Nimehitimisha kuhifadhi Qur'ani Afrika Kusini, lakini nikarudi huku nyumbani Tanzania, nikaelekea Ibun Jazar kwa sababu ya kufanya masahihisho.
Naam, Afrika Kusini vipi hali ya Qur'ani ipoje?
Alhamdulillah, wana muinuko, wanafanya jitihada, lakini huku ni bora zaidi kwa mimi. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kurudi huku ili kuweza kujiweka vizuri zaidi.
Naam, kwa kuwa ndo mara yako ya kwanza kushiriki katika mashindano makubwa kama haya, ni nini unakiona mbele yako kuelekea mashindano haya, hasa ukizingatia aina ya washindani ambao unaenda kushindana nao?
Hilo siwezi kulisema kwa kweli, ila ninachoweza kusema ni kuwa hii ni Qur'ani. Qur'ani ipo vile vile, haibadiliki, ina sheria zake na taratibu zake. Kwa hiyo atakayepita katika njia zile, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akimwafikisha endo anaweza kuibuka na ushindi.
Bila shaka Watanzania wanakutegemea na wanajivunia kwamba utaenda kuwatoa kimasomaso mbele ya washiriki wa kutoka mataifa mengine. Je, unawaahidi nini Watanzania kutokana na uzito wa washindani unaenda kukutana nao? Unawaahidi nini Watanzania kuelekea fainali zitakazofanyika siku ya Jumapili?
Ninachowaambia kuwa nimefanya juhudi kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha. Kilichobakia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na wao waniombee dua.
Basi na mimi niungane na Watanzania wengine kukutakia kila la kheri katika kufanya vizuri katika mchuano huu mkali unaenda kutokea siku ya Jumapili.
Inshallah, inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV online, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha mahojiano na mshiriki kutoka katika nchi ya Tanzania, kama ambavyo umeweza kumsikia akisema kwamba Qur'ani ni ile ile, namna utakapopita ndivyo ambavyo utaenda kuvuna pointi au maksi za kutosha. Wako mwasilishaji ni OJ Omar John, nyuma ya kamera ni Muhammad Isa Gingi. Kaa nasi, endelea kuifuatilia Ibun Jazar TV online. Asante sana.
Ibn Jazar TV.